Katika jiji la Mbeya tumekuwa na tatizo sugu sana la foleni katika barabara inayotoka Uyole hadi pale kwangu Mwanjelwa. Ukifika saa 10 magari hayakwendi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge lako la 10 lililopita, hiki kilikuwa ni kilio changu cha muda mrefu kwamba kwa nini tusifanye bypass kutoka barabara ya Uyole hadi uwanja wa ndege wa Songwe. Lakini mpaka leo hii hili jambo halijafanikiwa. Kwenye vikao vyetu vya road board nimekwenda mpaka kumwona manager wa TANROADS bila mafanikio. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri husika hapa atoe tamko, ni lini barabara hii ya bypass kutoka Uyole hadi uwanja wa ndege wa Songwe utakamilika?
Taratibu za ujenzi wa barabara zote huwa tunaanzia kwenye vikao vya road board vya mkoa ambavyo waheshimiwa wabunge ni wajumbe. Alichokizungumzia ni kwamba inaonekana road board ya mkoa ya Mbeya bado haijaridhia ujenzi wa bypass hii. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba nitawasiliana na Road Board Taifa pamoja na Road Board mkoa wa Mbeya kujua sababu halisi kwa nini bypass hii bado haijakubalika kitaalamu.
Ileje vile vile ni katika wilaya ambazo hazina vyuo vya ufundi vya aina yoyote. Tumejitahidi sana, tumepata mfadhili ametujengea VETA, hivi sasa karibu imalizike. Je, serikali iko tayari kuichukua ile VETA, kuiendesha, kuiwekea vifaa na kuwapa walimu?
Ni kweli kwamba wananchi hao wana majengo mazuri ambayo yalijengwa kwa kushirikiana na wafadhili wa JICA, lakini hata sisi kutumia VETA walishaenda wakakagua na wakaona yanakidhi viwango. Isipokuwa sasa baada ya kutuandikia na kuona kwamba tuweze kukichukua, tulichowafahamisha kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndugu Rose Staki ni kwamba wanachotakiwa kwanza eneo hilo lipimwe, na kwa kuwa kile chuo kilikuwa kinamilikiwa na NGO, tunawaomba wakabidhi rasmi kwa halmashauri, na halmashauri kupitia vikao vyake vya kisheria viridhie na kupitia kwenye RCC, ili sasa hati hiyo ikishakuwa tayari, ambayo pia ni pamoja na kuongeza kidogo eneo la chuo hicho, tutakuwa tayari kukichukua na kukifanya kiwe chuo cha wilaya ya Ileje. Tunampongeza sana Mheshimiwa Janeth Mbene kwa jitihada anazozifanya. Asante sana Mheshimiwa.